Sasa ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana na watu wengi, hapa naizungumzia dabi kati ya klabu ya Simba mnyama kutoka Kariakoo pamoja na mwanajangwani mwananchi Yanga kutoka Kariakoo. Hii inaitwa ni Kariakoo Derby katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo tarehe 16 mwezi April 2023. Bana, nimekuletea hapa kikosi ambacho kinatabiriwa kuanza kati ya klabu ya Simba pamoja na Yanga. Sasa hapa nina orodha ya kikosi ambacho kinaanza Simba pamoja na Yanga kuelekea dabi hii ambayo imekuwa kubwa sana. Kama ambavyo unajua, Yanga imeweza kutinga hatua ya robo finali katika hatua ya makundi kombe la Confederation kwa maana ya shirikisho barani Afrika, lakini pia Simba Sports Club imetinga hatua ya robo finali Championship kwa maana ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa timu hizi zimetoka huko katika championship kuja kukutana hapa katika ligi kuu. Lakini pia klabu ya Yanga imetoka katika mechi yake ya mwisho kimkanda mtu goli 5, au sio bana? Lakini pia Simba imetoka kumkanda mtu goli 2, goli ambazo zimefungwa na Baleke. Lakini pia goli za Yanga zilifungwa na Aziz Ki, ametoka na hat-trick, amefunga Mayele, lakini pia akafunga Bernard Morrison. Kwa hiyo unaona kuna ukubwa fulani ambao Simba wanao mpaka sasa, klabu ya Yanga wanao. Juzi klabu ya Yanga wamesema hawana majeruhi, tofauti na majeruhi ambayo anayo I think keeper Abu Twalibu Msheri ambaye of course ana majeruhi ya muda mrefu. Sasa Simba pia hawana majeruhi kwa namna hiyo. Tofauti na majeruhi ambayo yanasikika kwa sasa hivi kwamba anayo Salum Manula na inawezekana akawa ameukosa mchezo huu wa dabi. Sasa katika kikosi cha Simba ambacho kinatabiriwa kuanza siku ya leo, golini atakuwepo Beno Kakolanya. Namba 2 fullback wa kulia atacheza Kapombe, fullback wa kushoto atacheza Zimbwe. Katikati kwa maana ma center back atakuwepo Onyango pamoja na Enoch Nonga, lakini pale juu kwa maana ma defender ama defensive midfielder anategemewa kuwepo Mzamiru, lakini pia anategemewa kuwepo Nyoni. Alafu juu yake kwa maana ya wing back kuna wale mawinga anategemewa kuwepo Kibu upande mmoja, lakini pia upande wa pili anategemewa kuwepo Sako. Wa juu atakuwepo Chama, lakini pia atakuwepo Baleke. Sasa hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kinategemewa kuanza. Lakini katika substitution kunategemewa kuwepo na baadhi ya wachezaji ambao kama vile Gadiel Michael atakuwepo, Israel Patrick Mwenda atakuwepo Ntiba Nzokiza, au sio? Lakini pia Moses Phiri atakuwepo katika benchi la ufundi kwa maana ya substitution ambayo inategemewa kuwepo. Sasa hiyo ilikuwa ni kikosi cha klabu ya Simba. Kikosi cha Yanga ambacho kinategemewa kuanza golini kama kawaida, Djigui Diarra, screen protector, lakini fullback ya kulia atacheza Juma Shabani, fullback ya kushoto atacheza Joyce Lomalisa, katikati atakuwepo Amini Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia atacheza Dickson Job ama Baka. Kwa hiyo anaweza akaanza Baka ama Dickson Job. Juu pale atakuwepo Aucho ama pengine Mudathiri Yahaya kwa maana defender midfielder. Afu juu yake atakuwepo Aziz Ki. Wing moja atakuwepo Morocco, lakini pia wing ya pili atakuwepo Kisinda ama Morrison, kutokana na kile ambacho watu wengi walikuwa wamekitarajia. Sasa anaweza akacheza Morrison ama anaweza akaanza Kisinda. Lakini nafasi kubwa ma first priority anapewa Bernard Morrison. Alafu juu anaanza Mayele kama kawaida, mtu ambaye ana rekodi nzuri za kuifunga Simba katika mechi ambazo wamekutana nazo. Lakini katika rekodi za ligi kuu Mayele hajawahi kuifunga klabu ya Simba katika game za ligi. Sasa kuna watu wameweka bato hapa. Kuna bato kubwa kati ya Mayele lakini pia Baleke. Kama ambavyo unajua, bato ya Mayele na Baleke haijaanzia Tanzania tu. Bato hii imeanzia huko Kongo kutokana na ushindani ambao walikuwa nao Mayele pamoja na Baleke. Hata katika magoli Baleke alikuwa mfungaji bora, lakini pia Mayele alikuwa ni second top score. Kwa hiyo unaweza kuona kuna bato liko uwanjani leo. Ukiachana dabi ya klabu ya Yanga na Simba, kuna dabi kati ya Wakongo hawa Baleke pamoja na Fiston Kalala Mayele. Sasa nimekupitisha katika vikosi viwili ambavyo leo vinakwenda kuanza, ambavyo vinaenda kuwasha moto katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyasi zinaanza kwenda kuwaka. Tutategemea tupate matokeo ya aina gani? Wewe kama shabiki unaipa timu yako ushindi, nafasi ya ushindi ya asilimia ngapi?
Klabu ya Simba pembeni, klabu ya Yanga hapa. Weka mtizamo wako kwenye comment hapo, na mimi nikusihi tu kusubscribe kwa kubonyeza alama subscribe maandishi meusi mkono kulia na kubonyeza alama ya kengele kwa kuruhusu taarifa katika device yako. Niite Voice of Siraji, sportsman mwenzako ambaye nimekuletea kikosi hiki kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm sign out mpaka wakati mwingine.